Nakushukuru mkuu wa mkoa kwa makaribisho na kazi ulionipangia sasa hivi hapa kwenye kituo cha afya. Nina bahati, nimepita Tinde, nimepokelewa vizuri sana, lakini kazi yangu ya kwanza naifanya hapa kwenye kata ya Samuye. Sasa hii si kwa bahati mbaya, ila Mungu amepanga Samia aanze Samuye. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Watoto hamjambo? Lakini ndugu zangu, la kwanza nianze na salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa anawasalimia sana, anawasalimia sana na anawapongeza sana. Anawapongeza kwa mambo matatu makubwa. Moja, kuzalisha chakula cha kutosha na kuhakikisha Shinyanga inajitosheleza kwa chakula. Lakini la pili, kudumisha amani na utulivu katika maeneo yenu. Shinyanga imetulia, hatujasikia hili na lile, mmetulia, mnachapa kazi, anawapongeza sana. Lakini la tatu ni lile alilolisema mbunge wenu hapa, kuchangia nguvu zenu katika maendeleo yenu wana Shinyanga. Sisi serikali tunaleta, lakini na nguvu za wananchi zinaingia, maendeleo yanasonga mbele. Ndugu zangu, tumeanza hapa ziara kwenye kituo. Kituo kina mambo yake haya, niko na mawaziri wamesikia, lakini baadaye nitampa waziri wa TAMISEMI. Wengine sasa hivi hawatasema kwa sababu tunakimbilia, lakini wa TAMISEMI ana hoja za kujibu hapa. Lakini mimi niongee kwenye hii kampeni ajiongeze tuwavushe salama. Ndugu zangu, sisi serikali tunajitahidi sana kuleta vituo vya afya, hospitali za wilaya na kukarabati zile za rufaa za mikoa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi umekamilika kwa asilimia 90 na kitu, imebakia kufanya usafi na kufanya mambo mengine, lakini kituo hiki ni kati ya vile vituo ambavyo vimetolewa fedha yake awamu ya pili. Kwa hiyo kituo hiki hakitapata fedha zile milioni 220 kwa ajili ya kununua vifaa tiba kama ambavyo vituo vingine vile vya awamu ya kwanza vimepata. Tuliwasiliana na MSD wakatuambia vituo vyote vya awamu ya kwanza viko kwenye orodha na vitaletewa vifaa tiba, lakini hiki fedha zake zimetoka kwenye chanzo tofauti, kwa hiyo hawataweza, hakiko kwenye orodha yao.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niseme kwamba miongoni mwa viongozi waliofuata maelekezo ya TAMISEMI ni pamoja na Shinyanga na hasa Shinyanga vijijini kujenga kituo hiki. Kwa hiyo tunawapongeza sana kufuata maelekezo, na ndio maana katika risala hawajasema kwamba kuna mapungufu, wamesema wamekamilisha 100%, wanadai vifaa. Na Mheshimiwa Waziri wa Nchi alishakuja hapa kukagua hiki kituo na anawasalimia sana, tumeongea naye asubuhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niseme kama nilivyosema kwa mkoa kwamba ilikuwa awamu ya kwanza tumeweka fedha, hiki kituo ni awamu ya pili. Kweli hawakuwa na package ya vifaa, lakini naomba tuwatie moyo waheshimiwa wananchi na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, vifaa vitakuja hapa. Hatuwezi kushindwa kuleta milioni 500 kujenga kituo kizuri tumekisifia, tukashindwa kuleta milioni 200 vifaa vipatikane.